Injinia Hersi, Yanga hii itakuwa tishio Afrika. Rais Yanga atoa taarifa mpya. Kama unadhani Yanga watarudi nyuma kwenye michuano ya kimataifa baada ya kufanya vizuri msimu huu, hilo sahau, kwani mabosi wa timu hiyo wanataka kuifanya timu hiyo kufika robo fainali katika michuano ya kimataifa kila msimu ili kuifanya timu hiyo iwe tishio ndani na nje ya bara la Afrika. Yanga kwa msimu huu wamekuwa na mafanikio ya juu kwenye michuano ya kimataifa wakiwa wanashiriki kombe la shirikisho Afrika, ambapo kwa sasa wameingia hatua robo fainali ya michuano hiyo kwenye kundi D. Kabla ya kufika hatua hiyo, Yanga walilazimika kukaa kwa muda mrefu, ambapo mara nyingi walikuwa wakiishia hatua ya makundi na kutolewa. Akizungumza na Champion Jumatatu, rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema kuwa malengo yetu yalikuwa ni kwanza tuanze kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa msimu huu. Bahati mbaya hilo halikuwezekana, tukaangukia katika kombe la shirikisho, na huku pia tukasema kuwa tupambane ili tuweze kutinga hatua ya makundi, na bahati nzuri tulifanikiwa tena kwa kumtoa Mwarabu kwao Tunisia, na hapo tukaingia makundi. Lengo letu tuliona kuwa imetimia kuingia makundi, na baada ya hapo kwa sasa tupo robo fainali ambapo tuliwekea malengo wakati tukiwa katika makundi, na hapo tutaona ni kwa kiasi gani malengo yetu yalizidi kutimia. Sasa ambacho tumekipanga na uongozi wangu ni kuhakikisha kuwa kila msimu Yanga inashiriki michuano ya kimataifa, inahakikisha kuwa inatinga hatua robo fainali. Hapo tutakuwa moja kwa moja kati ya timu tishio na kubwa zaidi na kufanikiwa kutwaa ubingwa huo, alisema Engineer Hersi Said.